Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mlango wa nasaha na tunatumia fursa hii ya dakika hizi chache kwa ajili ya kumnasihi kijana mwenzetu, mwalimu mwenzetu Sheikh Adam, ambaye ameingia katika jambo lililokuwa kubwa, jambo la ndoa, jambo ambalo si jambo la kawaida kama vile watu wanavyolitazama. Kwa hiyo kwa kuwa sasa ni jambo kubwa, ni lazima zipatikane nasaha ambazo zitamuonyesha Sheikh Adam kwamba jambo aliloliingia ni jambo ambalo si la kawaida, na ndio maana wameitwa watu kwa ajili ya kulizungumzia na kumpa mwangaza wa jinsi gani ataliendea jambo hilo. Ama kwa upande wangu mimi nitagusia sana sana katika swala la al-ikhlasu fi niyya, yani aitakase nia yake katika jambo hili, kwamba huifanye ndoa yako hii kwanza kabisa iwe kwa ajili ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile uweze kuifanya ndoa yako hii iwe ni yenye kukuzuia nafsi yako kuyaendea mambo yaliyokuwa ni maovu, kwa sababu jambo la nia ndiyo jambo kubwa na la kwanza katika ibada. Kwa hiyo ukishakuwa na nia ambayo ni thabiti katika jambo la ndoa, utakuwa ni mwenye kuiendea ndoa yako kwa uzuri na ufasaha. Lakini vile vile ukishakuwa na nia nzuri na njema katika jambo lako la ndoa, tayari utakuwa una uwezo wa kuimiliki nafsi yako kunako kuchupa mipaka katika jambo hilo. Kwa hiyo jambo la kwanza, itakase nia yako katika jambo hili. Lakini pia utambue kwamba jambo uliloliingia ni mithaqun ghalidh, sio jambo la kawaida. Usije ukalichukulia kawaida. Yani wewe Adamu sasa hivi si Adamu yule ambaye tulikuwa tunakuona kabla ya wewe kuoa. Kwa hiyo tayari kuna vitu unatakiwa kubadilika, uishi kama Adamu ambaye aliyeoa. Kwa hiyo ndugu yangu Adamu, sina maneno mengi, tayari nadhani aliyetangulia amezungumza vizuri, ila mimi nagusia tu kwamba unatakiwa uitakase nia yako katika jambo hilo, kwa sababu hakuna utakalokuwa umelifanya kama nia yako itakuwa si ya kumtia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuifanya nafsi yako kuwa ni yenye kujizuia na maasi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Kwa hiyo lengo la kuoa ni nini? Aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, ambaye haya yote yatakapokosekana ndio unaingia katika maasi ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikhlasi katika jambo hili itakayokuzuia wewe kwenda kumwasi Allah tabaraka wa taala ni jambo la kutangulizwa. Kwa hiyo huu ndio usia wangu, aweze kushikamana nao katika jambo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala utafanikiwa. Na sisi tunakuombea kheri, Allah aweze kukuthibitisha na kukuondolea uzito ambao unaopatikana katika jambo hili. Jazakumullahu khaira.